God kwamba hiyo hiyo nyewe mnaosema sare bora ya sisi kuliko wenzetu. Jana hapa walidhalilishwa nyumbani kwao mbele ya taifa lao, wamedhalilisha taifa, lakini sisi tumelitoa taifa kibabe, si umeelewa?
Ndio maana kwenye mapambano kuna mechi ya kuna mapambano ya utangulizi na mapambano yenyewe halisi.
Kwa hiyo ndio kitu kama hicho, but bado haijaisha mare, mtuulize zaidi tukirudi kutoka South Africa. Hapa ndio kwanza tumeanza, tumepasha.
Lakini wanasema Mamelodi akiwa Pretoria kule nchini kwao South Bondeni kwa Madiba anakuwa mbaya, Ahali kafa 5 pale kwa Madiba.
Wao wanasemaga hivyo hivyo, hata kitambo si Simba hapa anasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu mare, mbona jana yeye kapigwa. Kwa hiyo usifate mazoea au usiishi kwa ile kauli za mazoea. Things are new, everything, kwamba mambo yana change, yana change, yana change. Yes.
Kwa hiyo unavyojiamini kwamba wewe unaweza kwenda nusu finali, mtani anabaki.
Niulize lingine. Of course. So tu nusu finali. Sisi tunarudi hapa na ushindi. This is our time. This time for Yanga, the Young Africans.
Kwa hiyo gwaride la mabingwa linapiga.
Linapiga mare. Hawa wazuri hawa kwa Zuli Natale. Tunaenda kuwachezesha huko kwa mapiano. Yaani watacheza mapiano afu baadaye watacheza singeli. Si umeelewa? Yes.
Lakini wanasema Yanga bila Pacome, bila Aucho, bila yao, sio Yanga ile inayosemeka mnara wa 5G.
Ah, kuna kitu kama hicho. Yanga bila uwezeshaji wa GSM, so Yanga hiyo. Msiniambie eti Yanga bila Pacome, bila Aucho. No, no. Yanga bila GSM tusingekuwa hapa. Na Yanga bila GSM hakuna. Maybe atokee tajiri mwingine au Mo.
Na umemgusia bosi tajiri wa Simba Mo.
Lakini yake anamshinda. Ni tajiri wa Simba mare, lakini yake anamshinda.
Tajiri anayelalamika kila siku.
Ah, dada Doki anamshinda wakati kawaleta wakina Jobe.
GSM tajiri wa Yanga, lakini yetu ing'ari ng'ari.
Wamemshinda, amemleta Benchika, kocha wa Ghali.
Kwani Benchika ndio nini? Basi mlete Benchika kwa kuna maajabu. Mbona hamna maajabu? Ni wa kawaida sana. Yaani bora hata yule jamaa yule anavaa mabwanga ya jeans yule nani yule?
Benchika kocha bora.
Yule naye yule MTZ yule Mgunda.
Gunda yule.
Yaani bora hata Mgunda umuongeze mshahara maradufu atafanya vizuri kuliko hao wakileta hao wenzao wageni.
Lakini Benchika kafunga kama nusu.
Lakini Benchika sijaona maajabu. Mbona jana wamefungwa? Mbona jana wamefungwa? Nyinyi mnatuambia nini? Benchika ndio nini bana? Benchika alikuwa amesafiri au ameslip au mkataba ulikuwa ujaanza unaanza kesho?
Kufungwa jana si football tu, kufungwa jana.
Amefungwa lakini si ndio Benchika mnaosema au? Kocha si kocha tu.
Kocha bora. Sasa kocha bora alafu anafungwa nyumbani.
Kocha si kocha tu, si bora Mgunda.
Unazalilishwa mbele ya mke na
Yaani bora tumweke Mgunda kwa sababu hakuna maajabu. Unajua unaweza kuwa by professional lakini
Tukikwambia kwamba sisi Yanga Afrika tupo vizuri, kikosi hiki cha leo kwa kosa wachezaji watatu muhimu sana. Ingekuwa timu nyingine tu leo walikuwa wanakula hata chuma tatu hapa, lakini umeona wale wachezaji ambao walikuwepo tumeweza kuwaamini na wamefanya vizuri sana. Matokeo haya ya suluhu, sisi hatupo vibaya. Kama unakumbuka Klabu Afrikeni hapa tulitoka suluhu na watu walikata tamaa kabisa. Klabu Afrikeni tukaenda kuwafunga kule kwao na tuweza kuingia hatua ya robo finali. Na msimu huu nakwambia Yanga Afrika nusu finali tunaenda. Cha msingi tuombe Mungu wachezaji wetu wasiwe majeruhi, twende South Africa tukiwa tuko full charge. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kuiona nusu finali. Tuna wachezaji ambao wana quality bora sana. Ukitajia Shauri sisi tunakwambia tuna Aziz Ki. Ukitutajia Mokwena sisi tunakwambia tuna Pacome Zouzoua. Ukitutajia Zungu sisi tunakwambia tuna Ibra Baka. Kwa hiyo ukija kuangalia namba zinahesabika kabisa. Tuna wachezaji ambao wana quality bora, japokuwa leo tumewakosa wachezaji muhimu sana, lakini tumepambana. Wachezaji waliokuwepo kuna Jonas Mkude umeona, wana karibuni miezi mitatu hawajacheza kwenye ligi, lakini umeona ameingia, ameonyesha kile ambacho alichokuwa nacho, na watu wengi wote leo wamemsupport. Hakuna mtu ambaye amedoubt uwezo wa Jonas Mkude, na hakuna ambaye alikuwa anategemea kama atacheza mpira kama ule, lakini ni hii yote kutokana na Gamondi kuwaibisha wachezaji na kuwaamini na kuweza kucheza vizuri katika hii game ya leo.
Kuna ambao wanaamini mnaweza kuona matokeo sio mabaya kwa aina ya matokeo ambayo mtani ameyapata jana. Wanaweza kuwa sawa?
Sijakuelewa unasema?
Yaani kuna ambao wanaamini Yanga mnaamini haya matokeo sio mabaya kwa kulinganisha na kile ambacho mtani wenu jana alikipata.
Sisi tunadili na letu kwanza. Hao watani waache wao pambane na hali yao. Sisi tunategemea kwamba tukianza kuwa disturb wao hatutakuwa tupo kwenye mstari. Ili tuwe kwenye mstari, sisi tunadili na timu yetu. Tunadili na timu yetu, hatuwezi kuwajaji wao. Wao kama wamefungwa sisi hatujui, wakishinda sisi hatujui. Sisi tupo kwenye kulitumikia taifa, tusimwangushe mama Kizimkazi. Matokeo ya leo haya tumeumia sana, lakini hatujakata tamaa. Kama nilivyokuambia, mechi ijayo South Africa ni tarehe 5 tarehe 6. Tarehe 5 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tunaenda kupambana, tunaenda kupata matokeo. Hii sio mechi ya kwanza sisi kushinda ugenini, kama nilivyokuambia. Afrika mzima ukichanganya shirikisho, klabu bingwa, hakuna timu ambayo ilishinda mechi nyingi.
Kama ameumia, kumbe hajaumia Shauri, yuko safi kabisa, ila mziki aliokutana nao Pumzi zimekata. Yaani kama yule mtu alikuwa labda mvuta sigara, pumzi kifuani hakuna. Leo kakutana na wanaume. Ujue Yanga ni wanaume. Yanga sio mbambamba. Yanga sio timu ya kuigiza. Yanga ni watoto wa mjini, Yanga ni kampuni yao. Yanga kitaja Yanga blaza.
Hamna anayejikoboa pale Yanga kwanza.
Jana mnyama alikuwepo hapa, ndugu zenu walikuwepo jana wakapasuka hapa na Waarabu. Unafikiri kipo ambacho unakiona kwa nyinyi wawili, labda mnaweza mkaenda nusu finali au mmoja au wote mnaishi hapa?
Mimi naamini da Yanga Afrika inaweza kuondoka katika nusu finali katika 100% chini ya 100. Sawa.